Muhimu la utekelezaji wa shughuli za uwekezaji nchini unadhihirisha nia na ari ya dhati mlionayo katika kuunga mkono mipango na juhudi za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza uchumi na kipato cha mwananchi mmoja mmoja kwa lengo la kuondoa umaskini nchini kupitia sekta hii muhimu na pendwa ambayo ni michezo, lakini pia kupitia utalii na ukarimu. Serikali inatambua ukweli kwamba uwekezaji ni njia muhimu ya kukuza uchumi ambayo itasaidia nchi yetu kufikia malengo ya kimkakati ya kuvutia mitaji nchini, kuzalisha ajira, kuleta teknolojia mpya na ya kisasa nchini, kukuza hali ya kipato cha wananchi, kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni na kuongeza uzalishaji wa bidhaa muhimu zinazokidhi mahitaji ya kila siku ya mwananchi ambayo yangelazimu kuagizwa kutoka nje ya nchi, yani import substitution. Ni dhahiri kuwa haya yanaweza kupatikana kupitia uwekezaji wa kimkakati na jitihada za makusudi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania kukuza na kuhamasisha uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana TIC. Haya yanafanyika kwa sababu mna maono, na haya yanafanyika kwa sababu mnatambua umuhimu wa uwekezaji. Mimi naomba niwahakikishie Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwa hili la AFCON na kwa mengine mengi, kwa sababu safari ya uwekezaji kwenye sekta ya michezo ni safari ndefu. Kwa muda mrefu nchi yetu haijawekeza ipasavyo katika michezo. Wakati ni sasa. Ukishakuwa na Mheshimiwa Rais ambaye ana utayari wa kiwango cha Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ni fursa. Tusipoitumia sasa, anaweza akaja mwingine asivutiwe na mambo ya michezo. Tulishawahi kufuta michezo mashuleni hapa, mmesahau. Kwa hiyo tunataka tutumie nafasi hii vizuri. Mheshimiwa Rais anaunga mkono michezo na sisi ni wakati wetu tutumie fursa hii vizuri, tuwekeze kwenye michezo, tuwekeze kwenye utalii na ukarimu, kwa sababu haya ni maeneo ambayo kwa bahati mbaya kwa muda mrefu hatukuyawekeza ipasavyo. Na mimi niwapongeze sana TIC kwa kuliona jambo hili. Katika kikao hiki mtapata mawasilisho yenye lengo la kuelimisha na nafasi ya kujadili fursa za uwekezaji zinazotokana na Tanzania kuwa mwenyeji wa AFCON 2027, kufahamu vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika sekta mahususi za utalii, ukarimu na michezo, kufahamu maboresho yaliyofanywa na serikali katika sheria ya uwekezaji, yani the Tanzania Investment Act Cap 38, na kutoa mapendekezo ya maboresho ya huduma zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania na miongozo mbalimbali ya uwekezaji. Ndugu zangu washiriki, mabibi na mabwana, naamini katika kikao hiki pamoja tutakuwa na majadiliano mazuri na kubadilishana uzoefu kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo na kutumia fursa hizo kwa manufaa ya kujiendeleza kiuchumi. Nikishukuru Kituo cha Uwekezaji TIC walioratibu mkutano huu kwa kuwa na jicho angavu la kimkakati kuona fursa zinazotokana na nchi yetu kuwa mwenyeji wa AFCON na kufanya uamuzi wa kuwakutanisha wadau kwa lengo za kuzielewa na kuchukua hatua za kimkakati. Hongereni sana TIC kama nilivyosema kwa kuitisha kikao hiki katika wakati huu mwafaka. Natambua vyema kwamba kuwa mwenyeji wa fainali za mashindano ya AFCON 2027 kunaleta changamoto ya upungufu wa huduma za malazi nchini, ikizingatiwa pia mwezi Juni, wakati mashindano haya yatakapokuwa yanaanza ni mwanzo wa kipindi cha msimu wa utalii. Hivyo niwaombe kwa dhati kuchangamkia fursa hizi kwa kuwekeza katika ujenzi wa hoteli, nyumba za kulala wageni na maeneo ya huduma za utalii ili kuhimili maelfu ya wageni watakaozuru nchini katika kipindi hicho, wakijumuisha watalii, wachezaji wa timu za mpira za mataifa zilizofuzu kushiriki, viongozi wa soka barani Afrika na duniani kote, na mashabiki wa timu zitakazoshiriki kwa lengo la kushuhudia na kuhamasisha ushindi wa timu zao. Nimewaambia kuhusu programu za ujenzi wa viwanja. Pale Arusha tunajenga eneo moja linaitwa Olmot, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yupo site. Lile eneo halina hoteli. Arusha yenyewe inazo hoteli nyingi, lakini lile eneo la kuzunguka uwanja, mkurugenzi wa jiji la Arusha ametenga viwanja 14 vya hoteli kwenye lile eneo. Kazi kwenu wadau. Angalie AFCON kwa maana ya zile tarehe za mashindano. Tuiangalie AFCON kabla ya michuano, tuiangalie AFCON wakati wa michuano, tuiangalie AFCON baada ya michuano.
Nataka kuambia kesho kutwa tarehe 18 wizara yetu inapokea ujumbe wa waziri na wataalamu wake kutoka Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa. Sababu kwenye AFCON wamewekeza, sasa wanahitaji uwekezaji wao uendelee kuleta manufaa kwa nchi yao baada ya AFCON kufanyika. Kwa hiyo wanatengeneza uhusiano na nchi mbalimbali ili tuone namna gani tutakavyohusiana. Maana yake ni nini? Kuna maisha baada ya AFCON. Kwa hiyo unapofanya uwekezaji wako usiangalie kwa tarehe zile tu za AFCON. Mtu akasema kwa nini nijenge hoteli ya bilioni 10 wakati nitafanya biashara pengine ya milioni 200, 300, 400 au bilioni 1 wakati wa AFCON. Pale tunapojenga uwanja wa mpira Arusha, pale tunatengeneza mji mpya, tena mji wa kisasa. Tutapeleka barabara, tutapeleka kila huduma inayotakiwa.
Lengo la kuwaita ni kuwaeleza mambo kadhaa. Moja, wenzetu wa michezo na wenzetu wa wizara watatoa mustakabali mpana wa maandalizi pamoja na fursa ambayo inatokana na kuwepo kwa AFCON nchini. Lakini sisi kama kituo cha uwekezaji, lengo letu ni kukujulisha wewe Mtanzania ambaye unataka kuwekeza na kunufaika ni kwa namna gani kuna vivutio ambavyo vinatolewa na serikali ya awamu ya sita, misamaha ya kodi, nafuu za ushuru ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ambaye uko kwenye sekta ya utalii, sekta ya ukarimu na michezo, ili uweze kunufaika na fursa hii itakayotujia mwakani. Tutapata mawasilisho kadhaa na mawasilisho haya yatalenga kukufahamisha ni nafuu zipi zilizopo kutoka TIC, kutoka TRA na fursa zipi zilizoko kutoka wenzetu wadau wa michezo ambazo zinaweza zikakunufaisha katika mwaka huo. Niombe kusema machache. Moja, wageni kwa wastani ambao huwa wanatembelea nchi yoyote ambayo inakuwa mwenyeji wa AFCON ni takriban watu milioni 1.5 hadi milioni 2. Na hii ni kwa michuano miwili iliyopita kwa wenzetu wa Cote d'Ivoire na kabla ya hapo. Watalii milioni 2 kwenye michuano ya mwezi mmoja ni sawa na watalii tunaowapata Tanzania kwa mwaka mzima. Watalii milioni 2 tutakaowapata ndani ya mwezi mmoja ni sawa na watalii tunaowapata Tanzania kwa mwaka mzima. Kwa hiyo huo ndo ukubwa wa fursa ambao tunao. Tukipiga hesabu za kawaida, wale wenzetu wa sekta ya utalii wanafahamu kwamba mtalii anayekuja nchini kwa wastani huwa anatumia shilingi ngapi kwa siku? Dola 100, dola 200, dola 300. Kwa watu milioni 1.5 inaweza ikawa ni fursa ya kiasi gani? Haya yanaendana na juhudi ambazo Mheshimiwa Rais alizifanya kupitia programu maalum ya Royal Tour inayolenga kufungua nchi kuvutia utalii, hasa katika vivutio mbalimbali na vya kipekee ambavyo vinatoka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo fursa hii si ya michezo peke yake, bali ni fursa ya utalii, ni fursa ya kwenye viwanda, ni fursa ya sekta ya ukarimu. Kwa kumalizia, Kituo cha uwekezaji kupitia kituo cha Mahala Pamoja One Stop Facilitation Center tutakuwa tayari kuwasaidia Watanzania wote wanaotaka kunufaika na fursa zitakazotokana na AFCON. Mimi na wenzangu tumetambua fursa za karibu na za haraka sita. Fursa ya kwanza, ujenzi wa viwanja vya michezo. Mawasilisho utakayoyasikia leo utaona ni kwa namna gani kuna unafuu katika ujenzi wa viwanja vya michezo. Na niombe wale walioko hapa leo, timu yoyote inayoshiriki ligi kuu isifike mwaka 2027 kabla haijajenga uwanja wa kisasa. Niwape hiyo challenge wadau wa michezo, na tutaeleza fursa hapa ambazo zinatokana na kituo cha uwekezaji zinazoweza kukusaidia kujenga viwanja. Ni aibu leo mechi zetu zinachezwa mchana peke yake, wakati duniani kote watu wakitoka kazini Ndio wanaenda kuangalia mpira. Mnatunyima fursa sisi watumishi wa serikali na wengine tunaofanya kazi kwenda kushabikia mpira. Ujenzi wa viwanja vya michezo unawezekana. Chuma za kujenga viwanja vya michezo prefabricated steel zimetolewa ushuru kama si kwa 75% ni kwa 100%. Hakuna sababu ya kwa nini viwanja vya michezo havijengwi nchini. Fursa ya pili, mahoteli. 100% ya bidhaa zilizoko ndani ya chumba cha hoteli, vitanda, television, friji, mashuka, mapazia, viti, vikombe, sahani, vijiko vimeondolewa kodi kwa 100%. Hakuna sababu kwa nini hakuna hoteli. Migahawa, viwanda vinavyosindika vyakula, viwanda vya kutengeneza jezi, za kutengeneza vifaa vya michezo. Mashine hizi za viwanda zimeondolewa ushuru kwa 100%. Uchukuzi, wale watakaokuwa kwenye utalii, wenzetu wa utalii watasema hapa yale magari ambayo yako kwenye sekta ya utalii. Na mwisho kabisa, madini. Ni kweli kwamba watalii wengi wanaoenda kutembelea nchi mbalimbali huwa wanapenda kununua zawadi, vito, pete, hereni kama kumbukumbu ya ile nchi walioenda kutembelea. Hizi ni fursa sita ambazo tunaziona na kwenye mawasilisho yetu wataalamu watazitolea ufafanuzi kwa ajili ya kukukaribisha wewe Mtanzania kushiriki fursa ya AFCON.